Na haya ndio mapenzi ya upande mmoja. Yaani wewe ndio umpigie simu, wewe ndio umletee zawadi, wewe ndio umtafute au umfate alipo, na bado wewe unamhangaikia na kujibu majibu ya karaha na jeuri. Mara nina kazi, mara niko bize, mara nitakupigia baadaye, mara nacheki tamthilia, mara chuo kinabana sana mpaka nakosa muda hata wa kushika simu, wakati kutwa nzima yuko kwenye social network hadi usiku wa manane. Mara sehemu niliyopo siruhusiwi kutumia simu na sio sehemu salama. I say, ukiona hivyo usiulize nini kinaendelea. We soma tu alama za nyakati, then take your time. Using'ang'anie kubaki hapo, sio mtu wako sahihi. Na ni bora kuwa na pengo kuliko kuwa na jino bovu. Kikubwa ni umtangulize Mungu tu kwa kila hatua unayoikanyaga. Mimi ni Mary Joseph na hii ni Love and Life Motivation. Usisahau kulike, kucomment pia.